Kwa kweli masuala ya kanga bwana, nimeanza na muda mrefu sana nilikuwa navaa kanga kipindi hicho, nakumbuka tangu tuko wadogo nilikuwa navaa.
Wewe ndio ulikuwa unavaa. Eh.
Yani unajua kwa mfano kama ukioga, ukitoka kuoga unavaa ile kanga.
Mm.
Unaona, na nashukuru Mungu, unajua mimi nimelelewa sana na mama. Kwa hiyo mama mavazi ya kanga alikuwa mengi sana ndani ya nyumba.
Mm.
Kwa hiyo mama alikuwa nayo sana, yeye alikuwa anavaa sana kanga.
Mm.
Hata sasa hivi ambapo nipo peke yangu, sipo na mama, nipo na mama watoto, na yeye anavaa kanga, japo sio mtu wa kanga kivile, anavaa kanga kidogo.
Mm. Mm. Eh, na wewe ni mtu wa zawadi vile vile.
Kwa kweli vizawadi vya kanga vinahusika.
Mm. Ni kitu gani kwa nini kinakufanya uache zawadi zingine zote umchukulie kanga tu?
Vizawadi vingine vinakuwepo, lakini kuna zile unaangalia kitu mtu anapenda.
Mm. Ah, okay.
Kwa mfano kuna kipindi labda sasa hiki kipindi hiki bwana huyu anatakiwa apate kanga.
Mm.
Kwa sababu yenye ujumbe fulani mzuri, unaona.
Eh, yenye ujumbe mzuri.
Kwa hiyo unamletea kanga kutokana na ujumbe.
Haya, na wewe ujumbe wako?
Ujumbe kwenye kanga?
Eh, mara ya mwisho yani kama unaokumbuka.
Jumbe nyingi, lakini kuna ule ambao niliwahi kumnunulia mke wangu nikawa umeandikwa mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye.
Mm. Ilikuwaje mpaka ukamwandikia ukamletea ujumbe kama wao uliamua tu? Au kulikuwa kumetokea na sintofahamu ukaamua umpoze?
Ya mengi, unajua hata mambo ya kanga, sijui mambo ya jumbe zozote zile zinakuwaga hivyo kwamba kuna jambo linaweza likatokea ukajikuta bwana hapa kuna kanga fulani avae.
Mm. Sasa ndio tunataka tujue tena kulitokea nini?
Mambo mengi shekhe ya familia.
Ngoja niishie hapo.